Hello.
Yes.
Good morning.
Good morning. How are you?
Oh, I'm fine. This is Juma Ayo from Tanzania. How is there?
No, it is okay. It is okay. How's Tanzania?
Ah, Tanzania, we are okay. We are doing well.
Okay.
Yes, Chido, I have called you this morning because I have seen some stories and some rumors concerning with the Platinum player Perfect Chikwende that he is here in Tanzania since yesterday to try to join the best Tanzanian club, Azam Sports Club. But this morning I've seen some stories that he has completed his move from there to Simba. So I've called you to confirm this story.
Okay. It's still 7 here, so we're still sleeping. But our position last night was he had left Zimbabwe for Tanzania. You would have to call me a little later so I can give you more information on whether he has joined Simba Stars.
Oh, but he came in Tanzania since yesterday
Yes, he's been in Tanzania since yesterday. As of
to join Simba or Azam.
either Simba or Azam, yeah. So as of last night, he was waiting to speak to the Simba guys. So we have not received any feedback from the discussions he had either with Simba or with Azam.
But initially, which offer you got from the Tanzanian club, was it Simba or Azam?
It was an Azam offer. It was an Azam offer. From our position, we have not received anything from Simba. But I understand they saw him at the airport and spoke to him. So we are yet to get what they discussed. We are still a bit in the dark. But like I said, this all happened in the evening. So it's still around 7:30 here. And we'll get more information as the day progresses, and then I can give you a final position.
What's the length of the contract between Chikwende with the Platinum?
He was on a 2-year contract, end of 2022.
Okay, Chido, thank you very much. I know it's still morning, but thank you very much for being with me this morning, and thank you very much for elaborating for that. So if there will be something again, I think I will be back to you.
All right, thank you very much.
Nafungwa leo, nimeona taarifa zinaendelea kuhusiana na Chikwende bwana. Chikwende mali ya wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa za mitandao, lakini bado officially wao kama club hawajathibitisha hilo.
Zinashika kasi.
Ya, ni kweli, lakini kwa upande wa timu ya Platinum kupitia kwa msemaji wao Chido Chizondo, siku ya jana wakati ananukuliwa na gazeti la nchini Zimbabwe la New Day Sports, alithibitisha kwamba nyota huyo anaondoka pale nchini Zimbabwe na kuelekea nchini Tanzania, na akasema kwamba klabu mbili zilikuwa zinapigana vikumbo, klabu ya Azam FC pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, na ambapo Simba wenyewe tayari walikuwa wako tayari kulipa kiasi cha dola 55,000 ili kuweza kumng'oa nyota huyo wa zamani wa timu ya Bulawayo Chiefs.
Ndio.
Na kwa hali jinsi ilivyo, Simba wanaonekana wameongoza mbio hizi, na taarifa za kuaminika kabisa zinaeleza kwamba Simba wamemalizana naye, kwa sababu jana usiku kuna mtu nilikuwa nazungumza naye alikuwa anasema kwamba wakala wa mchezaji huyu alikuwa akifanya mawasiliano na viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na inaonekana kwamba kwa upande wao walikuwa wanaona ni bora mchezaji huyu aelekee timu ya Simba kuliko kuelekea katika klabu ya Azam FC.
Tukimtazama Chikwende na kikosi cha Simba kilivyo, ni mahitaji ama namna gani mkongwe? Tuanze na wewe Edo Kumwembe. Pweza.
Mpira wetu bwana ndio hivyo.
Eh?
Mchezaji mzuri.
Eh.
Mchezaji mzuri, lakini kuna watu lazima wawe dropped pale. Ni mwisho wao. Kuna watu kama kina Kahata, Ajibu. Naweza kawa ndio mwisho wao.
Kwamba anapokuja yeye lazima wao watoke.
Sababu Morrison bado ataendelea kuwepo Simba, Ingawa ameumia. Sasa ukiangalia, unajua ile ndio eneo ambalo lina watu wengi sana. Kuna wachezaji kama 12 pale.
Eneo la kiungo.
Kiungo cha ushambuliaji.
Cha pembeni.
Yes.
Cha pembeni. Sababu kuna Ajibu, kuna Miquissone, Chama, Bwalya, Morrison, Kahata, Dilunga, yani hao wote hao, Miraji.
Na huyu mwamba anaongezeka.
Yani pamesheheni kwa sababu of course anaweza kucheza wide, anaweza kucheza katikati kwa nilivyomuona. Kwa hiyo ile sehemu imesheheni, lakini nadhani kuna watu labda ndio mwisho wao.
Kuna na wewe kwa nini umewatabiria?
Kwa sasa ni quality zaidi.
Kwa nini umewatabiria Kahata na Ajibu?
Hawachezi. Hawachezi. Kwa hiyo likely huwezi ukamdrop Chama. Hawao hawachezi. Alafu naona mikataba yao kama inaenda mwisho.
Yeah, Kahata utaweza kumhusisha kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa. Na kwa probably wanaweza kachukua nafasi hiyo labda kama watakuwa wameishiwa nafasi.
Kwa maana nafasi nafasi.
Lakini kama watakuwa wako nayo nafasi ya kuongeza mchezaji mwingine, sijajua kama ameshafika 10 wachezaji wa kimataifa ndani ya Simba.
Aha.
Kwa hiyo kama watakuwa hawana nafasi, itabidi wamdrop mmoja. Na sioni kama ni Morrison anaweza akamdrop. Though Morrison hajadeliver bado ndani ya Simba, lakini tunasema binadamu ameumbwa na haya. Kwa hiyo kuna ile haya fulani.
Kwa maana kwa vurugu zote zile zilizofanyika, kuchukuliwa kusajiliwa kwake, alafu umdrop tena watu maana hata unaangalia hata upande wa pili wanaweza wakatucheka wale.
Yeah, kuna ile haya kwamba sasa hivi itakuwa ni haieleweki, haiwezi kueleweka.
Wanasema watatuambia haya kiko wapi sasa? Si unajua tena hizi timu unazifahamu wewe.
Of course ni kitu ambacho kitakuwa kigumu sana kuelezea kama ikiwa mtu ambaye mtatakiwa kumdrop atakuwa ni Morrison.
Ndio.
Ni wazi kwamba hajadeliver. Hiyo ni wazi, haiwezi kupingika.
Ndio. Ni ya.
Lakini sasa kumdrop kwa wakati huu nadhani ni ngumu.
Mtu.
Na nadhani pia bado wanaweza kumuona anastahili kuwa na chance nyingine ya pengine msimu labda akakumbwa sana majeraha na kitu kama hicho. Wanaweza kahitaji kumpa nafasi nyingine akiwa katika fitness yake, na yeye mwenyewe labda pengine Morrison anaweza akajiona bado ana deni ndani ya Simba ya kudeliver. Kahata ambaye kashatumikia misimu kadhaa ndo anaweza kaona anaweza akawa ndo scapegoat, watu wakamfanya kama ndo mbuzi wa kafara kwenye hiyo. Ugumu bado upo mwingi sana. Unajaribu kuangalia idadi ya wachezaji wanaocheza katika eneo ambalo Chikwende anacheza na Simba ilivyo, unaangalia. Lakini ndio tunasema depth ya kikosi chenyewe inavyokuja. Lakini kila zuri lazima lije na maumivu yake. Kwa hiyo tegemea kabisa ujio wa yule, kuna watu ambao lazima waondolewe.
Waonyeshe mlango wa kutokea.
Lazima. Yaani hiyo ni lazima.
Na zipo tetesi huenda Morrison akapumzishwa.
Ezi.
Lakini Morrison si ana operation.
Akapumzishwa vipi?
Yes, kwa maana ya kuondoshwa katika kikosi. Ni tetesi.
Pamoja na haya yote anayosema Jobu kwamba bwana ile haya ile na nini.
Lakini si ana operation nani? Anahitaji afanye.
Wewe pele limekuota una kucha. Ah,
Kwa hiyo unaweza kusema bwana basi kwa sababu usizibe nafasi hii na sisi tu muongezee
Kama hebu kiuhalisia kama ni kweli na atatakiwa kukaa nje ya uwanja miezi 6, Simba wako tayari kumlipa mshahara mchezaji ambaye anakaa nje kwa kipindi hicho, na ukijaribu kuangalia tangu amemsajili hakuwa na impact yoyote?
Yeah, nafikiri
Sasa kuvunja mkataba wake inaweza ikawa ni ghali pengine kuliko
yes.
kuliko kumbakisha. Umezungumza jambo nini sana
sababu miezi ni mingi sana kwenye contract iliyobaki.
Maana sasa umlipe mapesa yote yale ya kuvunja mkataba
Asi inafanyika.
kuliko kumbakisha ambao utakuwa unamlipa mshahara, si ndivyo?
Si inafanyika mutual agreement mnasema.
Lakini ni hakika kwamba Simba wanaweza wakamdrop Morrison kwa wakati huu.
Mimi sioni.
Ziko tetesi, amezungumza tetesi.
Mimi sioni kwa sababu yani of course kuwezekana inawezekana, lakini kwa mimi mtazamo wangu, from my point of view, naona ni ngumu kwa sababu italeta zogo kubwa sana. Kwanza tutaanza kuulizana nani alisanction hiyo kitu na kwa nini saizi anaachwa. Yaani nini mlifikiria kumchukua kwa wakati ule? Na muone kama ana deserve another chance kutoka kwamba msimu huu hajakuwa fiti kwa muda mwingi sana. Ni injury pengine zinamfanya ameshindwa kudeliver. Vipi kama akiwa katika fitness level yake? Akiwa kwenye fitness level yake, Morrison ni miongoni mwa wachezaji wazuri kabisa. Na mimi perfect ukiniambia Chikwende na Morrison kwenye ubora wao, of course nitaenda na Morrison. Inaweza kaa Chikwende, inaweza kaa namna nyingine, lakini kama Morrison yuko kwenye fitness yake, I go for Morrison.
Lakini mtu mmoja aliniandikia hapa tena, Julius Kato, akaniambia kwamba yeye alidhani kwamba Simba usajili huu wangeongeza sehemu ya ulinzi, ndio anahisi kwamba bado haiko sehemu ya ulinzi wangeweka nguvu hiyo, lakini sema tunaendelea tena, ametumia neno tunaendelea kujaza wachezaji wa mbele.
Hata Ragi alisema Maulidi.
Labda bado wako na ile dhana ya kwamba kwa sasa kushambulia ndo kujilinda. Yaani kujilinda, njia sahihi ya kujilinda ni kushambulia.
Ipo dhana ya namna hiyo kumbe.
Yeah, of course, lakini miongoni mwa sehemu ambayo actually inatakiwa kufanyiwa ukarabati kwa haraka ndani ya Simba nadhani ni defense.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu kimoja, kuna kamari moja au kuna reality check moja ambayo wanaweza kaipata kama itakuwa sawa kwenye michuano ya kimataifa. Wakishikishwa adabu kutokana na defense yao kwenye michuano ya kimataifa, watajua kwamba kuna hiki kitu walitakiwa wakifanye. Lakini kama watafanya vizuri au kama hiyo kamari yao wanaoifanya ikilipa kwenye mashindano ya kimataifa, then of course itakuwa iko kwao. It's a win-win situation bado.
Kwani defense ya Simba ina shida gani?
Lakini defense ya Simba ina idadi ya watu ambao wanatakiwa, labda nalo ni eneo ambalo uta drop.
Au wamefanya kwa drop? Maanake defense sikina
Maanake si kuna Ame,
Kennedy, Wawa, kuna Nyoni,
Kennedy, kuna Wawa, Numbers zinatosha, labda ubora, lakini numbers, kwa numbers pale hamna tatizo.
ubora. Yeah.
Lakini vile vile naambiwa kwamba Simba ina nafasi ya kusajili wachezaji wengi katika michuano ya kimataifa kwa
Wa kigeni.
Yes.
sababu ya COVID.
Ah, okay.
Issue ya COVID.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni advantage kwa.
Na naambiwa Chikwende naye ni halali kucheza kwenye hiyo michuano.
Yes.
Eh?
Yeah.
Eh?
Sasa labda tuangalie baada ya miezi 6 katika ligi utaratibu utakuwaje?
Na tunaitazamaje yenyewe squad ya Simba ikiwa na Chikwende ndani? Ukali wake tutegemee nini?
Itakuwa moto.
Eh?
Yeah, sababu Perfect Chikwende ni mchezaji ambaye ana kasi sana, ana uwezo wa kucheza pembeni, lakini pia ana uwezo wa kucheza katikati.
Itakuwa moto, itakuwa moto.
Hata aina ya magoli ambayo amekuwa akiyafunga wakati mwingine amekuwa akiyafunga kwa kuingia katikati.
Ndio.
Unaweza ukarejea goli ambayo aliwafunga Simba kule nchini Zimbabwe, alimuingiza katika eneo la kati mlinzi Pascal Wawa. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji ambaye kwanza ana uzoefu, umri wa miaka 27, anafahamu namna ya kucheza katika michezo ya kimataifa. Aliweza kuwafunga magoli matatu timu ya UD Songo wakati ule walipotoka kuitoa Wekundu wa Msimbazi mechi ya marejeano kule Zimbabwe. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri, mimi sina shida naye namna ambavyo nimemuona. Naamini kwamba Simba watakuwa wameongeza kitu cha ziada zaidi katika eneo la kushambulia na haswa swala la kasi.
Hasa swala la kasi. Sasa wakati Simba wanatajwa hivyo Jobu,